Mradi huu wa bomba la mafuta linalotoka Hoima kwenda Tanga, ambapo lina urefu wa zaidi ya kilomita 1000 na kitu, ni mradi muhimu sana. Ni muhimu katika nchi ya Uganda, ni muhimu katika nchi ya Tanzania, ni muhimu katika nchi zote za Afrika Mashariki, lakini ni muhimu pia katika Afrika. Mimi tumezungumza, tumeteta hapa na Mheshimiwa Rais kwamba we are ready ku lay the foundation stone mapema. Kwa hiyo kwenye tarehe hizo mlizopangiwa ninyi wanasheria kumalizia yale yaliyopo mengine ya kiutaalamu yenu, myamalize. Mmeambiwa tarehe 26 nafikiri you are supposed to sign. Wewe umesha sign, wewe na mimi, nani atakataa kusaini? We have already signed. Nobody is going to deny this. They are supposed to follow. And it's obvious they will do it. Kwa hiyo mimi nashukuru sana huu mradi kwetu sisi kwa niaba ya Watanzania wote, we are really very happy. Very, very happy. Na mzee, ninakushukuru, ninakushukuru sana. You have done it. You have done it. Watanzania na wale uliowafahamu waliotangulia mbele ya haki, umewatendea kitu chema. Umetengeneza historia. Umetengeneza historia ya Uganda, lakini umetengeneza historia ya mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Uganda. Sasa maneno yaliyokuwa nazungumza zungumza, mradi unahama unahama, hauhami ng'o. Umeshang'ang'ania hapa. Na mzee Museveni amemaliza. Sasa tuchape kazi kwa maendeleo ya nchi zetu. Wale waliotamani hawatapata. Kwanza, mafuta yatakapokuwa yanatoka Hoima, yatakapofika Sekenke kule Singida kwenda Tanga, yatakuwa yanateremka by gravitation. Kwa maana nyingine, huhitaji kujenga pampu za kubusti yale mafuta kuyapampu kufika Tanga. Ukishafika Sekenke ambapo ni karibu kilomita mamia mengi tu, ile ni advantage kwa anaye invest pale, kwa sababu hahitaji kujenga booster stations za kupampu yale mafuta. Sehemu nyingine popote kama pangepita, walihitaji kujenga booster stations nyingi kwa sababu ya terrace yake ya milima mingi. Unapanda mlima unateremka, lazima utafute tena booster station ya kupandisha, kuteremka. Kwa hiyo isingekuwa kama ambavyo mafuta yangeteremka kwenda Tanga. Hiyo ni one of the advantage. Advantage ya pili, njia ya Tanzania na ardhi ya Tanzania sio very expensive kama maeneo mengine. Kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 pamoja na sera ya ardhi ya Tanzania ya mwaka 95 pamoja na mabadiliko ya sheria zingine za mwaka 2007. Maeneo mengine watu walikuwa wameshajipanga kwa ajili ya kwenda kulipwa compensation. Sio maeneo ya Tanzania, Watanzania wanaelewa. Lakini pia Tanzania tumesecure a permanent land reserve kwenye road reserve, ambapo kwa mahali pengine hapa tahitaji sana kulipa compensations. Kwa hiyo watalipa compensation kwenye maeneo tu ambayo yanatakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99. That is another advantage.
So that history of stability in Tanzania is very good. It is a factor. And I'm glad the subsequent leaders have maintained that stability. Secondly, the land system in Uganda, in Tanzania is easier than in some of the other countries. Thirdly, The port at Tanga is a protected port. Naturally, there are islands ahead of it, and the mawingu, the waves of the ocean don't come to disturb the loading. And other advantages, including the gradient. The gradient from Singida going down is inateremuka. So all those are good advantages.